Tamari, na hii ni sehemu ya 10. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765 946596 na msimuliaji wako ni AdamsKyunda.
Simulizi Mix Entertainment.
Ilipoishia.
Haya bwana, kweli ndugu yangu unapendwa, ila angalia usijisahau ujue.
Kizee alimwambia Pablo ambaye alimwaga na kuondoka hapo hapo. Inapoendelea,
Simulizi Mix.
hakuwa na maneno ya kuongeza mbele ya msichana yule mrembo. Kile alichoambiwa Pablo hakuwa na haja ya kupinga wala kukataa. Alichokisema Tamari yeye alikipitisha kwa 100%, na hii ilitokana na kumpenda sana. Baada ya kuambiwa kuwa siku mbili baadaye alitakiwa kuonana na mwanamke yule, Pablo hakutaka safari hii aende mikono mitupu. Siku iliyofuata akafunga safari mpaka Kariakoo, na huko akazama kwenye sehemu wanazouza nguo na kununua gauni moja zuri jekundu kama zawadi kwa mwanamke huyo kuzidi kuboresha penzi lao. Kwa kutumia picha ambazo alikuwa nazo katika simu yake ambayo alinunua ili kuzidi kuwasiliana na Tamari hasa kwenye upande wa mitandao ya kijamii, akafanikiwa kupata gauni la saizi yake. Kwa hakika hii Tamari ataipenda, ngoja ninunue, alijisemea Pablo ambaye hakuwa na hela za hivyo. Sema alijibana kwa ajili ya Tamari, akanunua vyote alivyopanga. Kweli siku hazikuganda, kidume akavaa viwalo alivyoviamini kuwa vitazidi kumpagawisha Tamari, kisha akapanda gari mpaka Mwenge kama alivyopanga, na alipofika akamtafuta kwenye simu.
Subiri Pablo, nafika muda si mrefu.
Tamari alijibu, ambaye hakusema maneno ya uongo kabisa. Pablo alikaa pale kama muda dakika 10 tu. Tamari akawasili katika staili ambayo Pablo hakuitegemea kabisa. Alikuja pale na gari ambayo inakuaga tu nyumbani kwao, na mara nyingi mama yake na baba yake humlazimishaga kwenda nayo chuo, lakini huwa anakataga kutokana na kupendelea sana kuendesha gari, japokuwa alikuwa na leseni na alikuwa na uwezo wa kuendesha gari vizuri sana na kwa umakini wa hali ya juu.
Pablo, panda.
Aliongea Tamari baada ya kupaki gari karibu na mwanaume huyo aliyekuwa bado katika mshangao fulani hivi. Taratibu akafungua mlango na kuingia siti za nyuma, kwa sababu siti za mbele alikuwa amekaa Tamari na msichana mwingine mrembo.
Pablo, huyu ni rafiki yangu. She's my best friend. Anaitwa Nancy. Nancy, this is Pablo, my boyfriend. Kama ilivyokuambia, Pablo.
Aliongea Tamari na kusababisha Pablo kujiona pekee sana, haswa alivyotambulishwa vile alizidi kuamini kuwa mwanamke huyo alikuwa akimpenda haswa.
Oh, wow. Kumbe huyu ndio anamfanya shoga yangu anakuwa na furaha kupitiliza. Nice. Pablo, nice to meet you.
Nancy ambaye ni mchangamfu sana akaongea kwa mbwembwe, kisha akageuka na kumpa mkono Pablo aliupokea huku akitabasamu. Nashukuru pia, nashukuru kufahamu Nancy.
Sema Tamari, shemeji yangu inaonekana anaibu hiyo. Anaibu sana.
Alizidi kuongea Nancy na kusababisha wote kwenye gari kuanza kucheka.
Huyo hana hata kidogo mwanaume huyo.
Tamari akamjibu na kusababisha ndani ya gari mule kuzidi kuchangamka. Nancy wala hakufika mahala ambapo alikuwa akienda Pablo na Tamari. Alipofika maeneo fulani, Tamari akamwacha na kuagana naye, kisha wakaendelea na safari. Nikajua tunaenda naye wote. Pablo alianzisha mazungumzo baada ya ukimya fulani kuchukua nafasi yake.
Hamna, Yeye anakaa pale ambapo nilimwacha, so nilikuwa nampa lifti tu mpenzi.
Tamari akajibu na kumtazama mwanaume yule kwa macho ya kichokozi. Tamari, unajua kuendesha gari? Nifundishe basi na mie.
Asante, nitakufundisha tu my dear, usijali.
Safari ya wawili wale ilifikia tamati walipofika katika fukwe moja ambayo kwa nje walikutana na pango lililoandikwa Welcome White Sand. Ilikuwa ni hoteli ambayo ilikuwa na fukwe humo humo, hivyo wote wakashuka baada ya Tamari kupaki gari sehemu husika, na ilionekana kuwa Tamari alikuwa mwenyeji mahali pale. Mgongoni Tamari alikuwa na begi na Pablo alikuwa na kimfuko special ambacho kilikuwa na baadhi ya nguo za kuogelea na zawadi ambazo alimnunulia mwanamke yule. Kila kitu kuhusu malipo aliyafanya Tamari, na Pablo akawa mtu wa kushangaa shangaa. Sijawahi fika huku kabisa ujue. Pablo hakuficha, akamwambia mwanamke huyo aliyegeuka na kumtazama kisha akatabasamu. Akamshika mkono na kuingia katika sehemu za kubadilisha nguo za kawaida na kuvaa nguo za kuogelea. Wote wakabadili, kila mmoja akawa ameingia katika chumba chake. Pablo akawa wa kwanza kutoka akiwa amevaa bukta nyepesi chini ya maua na vesti nyeupe. Alipotoka Tamari, macho alimtoka baada ya kuzidi kuuona urembo wa mwanamke yule. Alikuwa amejipigilia sidiria juu ya kichokozi yenye kubipu kidogo na kuvaa chupi zile za kuogelea, lakini alivaa na mtandio mwepesi juu yake. Udenda ukamtoka Pablo, na hilo Tamari aliliona, akamsogelea karibu na kumpa kumbatio lililozidi kumsisimua kijana wa watu aliyezidi kutolewa ushamba. Ah, Tamari, we ni mzuri, ni mzuri sana, aliongea kama zezeta, na Tamari akazidi kumuua kwa tabasamu lake.
Ah, nimemisi kuoga, ila twende ufukweni, tusiende kwenye pool.
Tamari alichokisema ndicho kikafatishwa. Wawili hao wakatoka huko baada ya kuvihifadhi walivyokuja navyo vizuri, kisha wakaelekea ufukweni na kuanza kuyachezea maji. Uzuri ni kwamba Pablo alikuwa vyema kwenye sekta ya kuyakata maji, akaoga na mwanamke huyo akimkamata vyema kiunoni. Muda mwingine alikuwa akimshika kifuani, na Tamari ambaye alikuwa na tabia za kizungu hakuacha kumpa mdomo Pablo, na wote wakawa wanabadili ndimi zao wakiwa kwenye maji. Uzuri wa fukwe waliokuwa wameenda, hakukuwa na watu wengi siku ile, wengi walikuwa katika zile swimming pools. Hivyo Tamari na Pablo walikuwa katika hali ya kujificha.
Hivi nimekuja mapema katika maisha yangu? Maana tangu nilipokuwa na wewe naona kabisa ni mwenye furaha kila wakati.
Aliongea maneno yale Tamari kimahaba kwa hisia na kumsisimua Pablo. Wakati huo walikuwa wameketi kwenye kitanda cha kamba kilichotengenezwa kwa ustadi kikiwa pembezoni kidogo mwa ufukwe. Kitanda kile kilipambwa vyema huku mwamvuli mkubwa ukiwa umefanya sehemu ile kitanda kuwa pamejificha fulani hivi. Hata mimi umenibadilisha Tamari, nimetulia tuli na umejua kunituliza mama, alijibu Pablo kwa bashasha, huku akiwa anazichezea nywele za mlimbwende yule aliyejilaza mzima katika mwili wa Pablo. Kichwa chake kilikuwa katika kifua cha mwanaume yule, huku vidole vyake akifanya kama anamkuna katika kile kifua, yani love garden. Nakupenda sana Tamari, naomba usije ukanisaliti, utaniumiza, sababisha niweze hata kufa nijinyonge. I love you Tamari, alitema cheche mtoto wa kiume kwa hisia sana. Alimaanisha alichokuwa anakizungumza na alikuwa ndani ya mahaba mazito yasiyoelezeka.
Siwezi kukusaliti Pablo wangu, Wanipa faraja sana. Nimesahau mengi yaliyonikumba huko nyuma, yani wewe ndo umefanya haya mpaka nimesahau. Hakika sijui hata nikushukuru vipi.
Maneno yakamtoka, na si tu yalimfariji Pablo, hapana, yalizidi kumtoa wasiwasi na kumwaminisha kwamba mwanadada yule hatakuja kumletea matatizo. Baada ya maneno yale, Pablo akamuinua kichwa chake Tamari na kumwomba busu adhimu. Hakuwa na hiana. Tamari akampatia na busu. Busu lile lilianza kimasihara mpaka wawili wale wakanogewa na kuanza kunogeana. Utamu ukaongezeka. Pablo ambaye alikuwa na ukame kweli alizidi kutaka kuvuka mipaka, lakini Tamari akamzuia.
Samahani mpenzi, sio leo bana, inatosha, mwenzio na hisia za karibu.
Alilalama Tamari na Pablo akamwelewa, ingawaje alikuwa na mizuka kupita maelezo. Lini mie na wewe tutafanya sasa Tamari? Aliuliza Pablo na kusababisha Tamari kumtazama kimahaba, macho yake yakiashiria kitu.
Bado bado ni mapema sana, ila vumilia tu, nitakapohitaji I will tell you Pablo, nitakwambia. Okay.
Sawa Tamari, nakupenda sana, nakupenda sana Tamari.
Mi pia nakupenda mno Pablo.
Alijibu mrembo yule na kumpatia busu zito shavuni. Wawili hao walikaa pale mpaka ilipokaribia jioni, ambapo walienda ndani ya hoteli na kupata chakula pamoja. Machoni mwa watu walionekana kabisa kuwa wawili hao walikuwa ndani ya mapenzi mazito. Baada ya kumaliza chakula, wakatoka kwenye hoteli ile, huku kila mmoja akiwa amefarijika na kuburudika kwa uwepo wa mwenzie.
Sikiza Tamari, ina zawadi yako.
Aliongea Pablo na Tamari akawa na shauku ya kuiona zawadi ile. Pablo akachukua mfuko wake na kulitoa lile gauni, wakati ule wakiwa ndani ya gari, hata bado Tamari hajaanza kuliendesha. Tamari akalipakua na furaha, lakini ghafla hali ikabadilika na kuanza kulia, kisha akamlalia Pablo kifuani. Pablo hakuelewa Tamari analia nini, akaanza kumbembeleza huku akiwa anamuuliza vipi kwani?
Hamna Pablo, nalia kwa furaha. Nakupenda sana Pablo, nakupenda, unanipa faraja na kunijali. Nakupenda sana Pablo.
Itaendelea.
Simulizi Mix.